Tutakapokataa na kusema sio tu kwamba hatulipi, lakini vile vile hatuwataki madarakani. It's all about politics, political change. Bila kuzungumza habari ya mabadiliko ya kisiasa, tutapiga kelele tu. Kulikuwa na swali gani lingine shangazi? Nimeyasahau.
Ya hii ya Mjahidi kuhusiana na benki, kulikuwa na engo ya kwamba hawajatoa taarifa kwamba kisheria inatakiwa wakupe taarifa mapema kama kuna hiyo, hata kama kuna levy.
Nani wakupe? No, na benki imeandikwa wapi hiyo kwamba serikali ikitaka kutoza kodi, kukata hela yako lazima upewe nani? Upewe nani?
Unajua kilichotokea, yani ili uelewe kilichotokea, kwa mfano kwa watu wengi hasa kwenye hili swala la benki ni kwamba wanakuja kukatwa August, alafu wanaambiwa kwamba tunakukata kuanzia Julai 15 tunakukata. Kwa hiyo sasa ndio anauliza Mjahidi kwamba yeye angeambiwa mapema angeweza kufanya decision kama ni kufunga akaunti au atoe pesa zake, lakini unakuta mwezi umeshaisha, alafu the going back wanakata.
Hao wanaotaka, naelewa hao wanaotaka hela yako ni wajinga kiasi gani wakuambie wewe mapema ili ukimbize hela, ili wasipate hela wanayoitaka. Ni wajinga kiasi gani?
Hakuna hiyo consumer rights sasa, hakuna. Kwa hiyo
Nani amewaambia kuna consumer rights Tanzania?
Kwa hiyo walaji ndio hivyo tena.
Akikwambia mtu kuna consumer, mna consumer rights, anakudanganyeni tu.
Dada Maria, dada Maria,
Tanzania ni nchi ya rights.
Mjahidi sema.
dada Maria, samahani mheshimiwa, ina maana kumbe kama benki haijatupa taarifa sisi na wateja wao, ina maana kumbe wanaridhia sisi waungana na serikali kuibiwa pesa zetu. Ina maana kumbe hakuna usalama wa pesa zetu benki. Tutambue hivyo, kama benki kumbe hakuna usalama wa pesa zetu. Serikali ikihitaji, kama alivyopora Magufuli, na huyu atapora kwa njia yoyote anahitaji yao. Nashukuru sana kwa kumbe hata benki hakuna usalama wa pesa zetu. Asante sana mheshimiwa, nimashukuru kutambua hilo sasa.
Ni hivi eh?
Ndio
Kwenye masuala haya benki ni agent wa serikali, benki ni wakala
wa serikali,
wa serikali. Wakati wa Kikwete, wa Magufuli, sio wa Kikwete, wa Magufuli. Wakati wa Magufuli kulikuwa na utamaduni, sidhani, sina hakika kama umeisha, manake Magufuli unaendelea.
ndio,
Kulikuwa na tabia mabenki yanaambiwa yapeleke taarifa za wateja wao za fedha zao serikalini. Halafu wakishajua watu zile task force za nani za Magufuli zile za wanyang'anyi zile, wakishajua una mapesa wanaiandikia benki, tunataka benki utoe hela kiasi fulani kwenye akaunti hiyo uipeleke kwenye akaunti ya TRA au kwenye zile akaunti za zilizokuwa zinaendeshwa na yule jamaa amefanywa jaji siku hizi, yule aliyekuwa DPP mganga eh?
ndio, ndio DPP.
Benki inalazimishwa kufanywa wakala, na haya mabenki ni mabenki ya biashara, wanafanya biashara, wanataka waendelee kufanya biashara, hawawezi wakakataa, wanaogopea kufungiwa shughuli zao. Kwa hiyo
Na kuna mkuu wa benki, sitaki kumtaja ni wa benki gani, najua kwamba alikamatwa akawekwa ndani muda kwa sababu alikataa kushirikiana kwa kufuata sheria.
oh yes,
Yes.
oh yes, oh yes. Eh? Kwa hiyo kumekuwa na unyang'anyi sana katika hii miaka ya Umagufuli, unyang'anyi unaofanywa na nini na serikali kwa kutumia Mabenki kama nani, kama mawakala. Na kwa sababu ni lazima wakujulishe ili iweje. Ukiulizwa utaambiwa. Ukipiga kelele benki itakwambia bwana, sisi tumeletewa oda.
Ukikaa kimya imekula kwako.
Imekula kwako.
Sawa sawa.
Tunahitaji kubadilisha siasa zetu na tunahitaji kubadilisha serikali.
Kabisa.
Ukibadilisha siasa zetu, manake tunahitaji katiba mpya na kuondoa serikali iliyoko madarakani. Huo ndio mpango wenyewe.
Haukwepeki.
Kama unataka suluhu haukwepeki.
Sawa sawa. Mimi sikumbuki kama kuna maswali mengine, ila kama utaruhusu nichukue one more round ya comments na questions kwa leo nitafurahi. Tunao hapa wazungumzaji wanne, alafu nitaangalia pia kama bado kuna maswali ambayo hawajauliza ambayo yako DM.